Naam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Naam, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kupeana maarifa mbalimbali katika tiba mbadala, tiba za kisuna, tiba za kisheria, tiba za mila na desturi zetu, tiba kama walivyotumia wazee wetu, tiba za vitabu, tiba za aina mbalimbali, tiba za kirohani, tiba za kichawi, kutibu matatizo ya uchawi, kutibu matatizo ya kiakili, kutibu matatizo yanayomsibu mtu katika mazingira ambayo si ya kawaida. Ni Dr. Yakut hapa. Leo nimekuletea somo la ijama ambalo linafanywa mbele yako kama unavyoliona na Dr. Chauka, kliniki ya tiba asili na ijama Chanika Zingiziwa, ikiwa ni makao makuu ya kituo. Waweza kuwasiliana nasi katika namba za simu zinazopita hapo katika kioo ama katika display 0744100236 239 na 0654 36 71 57, Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nimekuletea sampo katika sampo za hicho unachokiona mbele yako. Hii ni tiba maarufu huitwa tiba ya ijama, maarufu huitwa tiba ya kuumika. Wazazi wetu ama mababu zetu waliopita kabla yetu waliitumia njia hii katika kuondoa damu chafu kama uionavyo. Katika mwili wa mwanadamu huwa kuna mzunguko wa damu unaofanya kazi masaa 24. Lakini pia katika mzunguko huo hupatikana damu ambayo ni chafu, ambayo katika mzunguko inakuwa haizunguki, na damu hii inapokuwa nyingi ndani ya mwili huleta madhara na matatizo makubwa.
Wazazi mbona hatari? Nyonga nyonga. Nyonga. Ndio nipige hivi.
Moja ya matatizo yake na madhara yake ni mtu kuhisi maumivu ya mgongo, maumivu ya uti wa mgongo, maumivu ya nyonga, maumivu ya miguu kuwaka moto, maumivu ya magoti, maumivu ya kichwa yasiyokuwa na sababu za msingi.
Basi maumivu ni yenyewe tu imeacha. Uwe makini kama bado unawahitaji basi wa hizi uliotoa hivi. Kuna uwezekano wakaja huko.
Katika mzunguko wa maumivu haya mara nyingi huwa ni damu isiyokuwa na mzunguko ndani ya mwili, kwa maana tunaita damu chafu. Njia hii ya ijama kama ilivyofanywa enzi za utume na manabii mpaka mababu zetu kuzifikia kuzifanya, ndio njia pekee ambayo ilikuwa ikitumika katika dhama zao katika kuondoa damu chafu, damu isiyokuwa na faida, damu isiyokuwa na mzunguko ndani ya mwili wa mwanadamu. Ilikuwa ni njia muhimu sana na ilitumika sana katika zama kama uonavyo. Hiyo ni damu isiyokuwa sahihi ambayo imeganda ndani ya mwili wa mwanadamu. Ijama ni njia nzuri sana, hususa ni kwa mtu ambaye ame stroke. Tunakushauri kwa mtu ambaye ameparalyze, amepata stroke, basi afanyiwe ijama kwa kila mwisho wa mwezi ama mwanzo wa mwezi kwa kipindi chote ambacho anaendelea na matibabu ya aina nyingine. Ikiwa anafanyika ama anafanyiwa matibabu ya hospitali, basi kipindi chote cha kufanyiwa matibabu hayo na mazoezi na mambo mengine, basi awe anafanyiwa na tiba ya ijama. Na ikiwa pia anatibiwa kwa kutumia dawa za kienyeji ama dawa za kisuna, basi kipindi chote hicho kwa kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi, basi awe pia anafanyiwa ijama. Hii itasaidia sana kwa sababu mwenye kufanyiwa hivi uchangamshwa damu yake kupata mzunguko mzuri wa damu na utolewa ile damu iliyopoa ambayo haina mzunguko mzuri wa damu, basi umsaidia sana mgonjwa kuweza kuamsha ile misuli yake na utembeaji mzuri wa damu. Lakini pia anashauriwa hata asiyekuwa na ugonjwa wa kuparalyze basi afanye ijama kwa kila baada ya miezi 3 mara moja, kwa maana ya mwaka atafanya mara 4 au atafanya mara 3. Lakini ijama inaweza kupigwa mwili mzima kama unavyoona inafanywa, lakini pia ijama inaweza kupigwa baadhi ya viungo au baadhi ya sehemu kama vile miguuni tu kulingana na mgonjwa kulalamika kuhusu swala la miguu, au ubavuni tu kulingana na mgonjwa kulingana na kiungo anachoupata maumivu, au kichwani tu kulingana na mgonjwa kuumwa na kichwa pasi na sababu.
Hayo yote yanaweza kufanyika kulingana na mgonjwa vile anavyojisikia.
Miaka 9 mwisho.
Kwa hivyo ijama inaweza ikatusaidia mambo mengi wakati tunamtibia mgonjwa wetu matatizo mengi ya mwili, uzito, uvivu na maumivu ya mwili, basi tunaweza pia tukamsaidia kwa ijama na tiba nyingine zikawa zinaendelea.
Dawa zipo, umetumia dawa nyingi.
Lakini ijama ina pointi katika mwili kama utakavyoziona zitakavyoelekezwa hapo na Dr. Chauka. Dr. Chauka kama anavyoieleza dawa hiyo, kuna sehemu ya kwanza ambazo zina pointi ya viungo vya uzazi ambavyo hivyo vinaweza vikawa ni visababishi vya mtu kuto kuzaa kwa sababu ya sehemu hizo kuwa ziko vibaya, hususa ni sehemu ya nyonga na kiuno katika maunganiko ya sehemu mbili baina ya mgongo na kiuno, kama uonavyo damu mbaya jinsi inavyotoka katika sehemu hizo. Lakini pia kuna sehemu nyingine ya pointi ya juu karibu na shingo, nukta hiyo kwa ajili ya masikio, kusafisha masikio na kutengeneza misuli mizuri katika kichwa, kwa maana ya sehemu ya mabega na vidole na sehemu zote. Tumsikie Dr. Chauka akizitaja baadhi ya pointi za msingi katika nukta hiyo.
Katikati hapa ni tumbo hapa. Huko ni figo nini zote tunashika. Hii hapa ni tumbo, una shida ya tumbo. Sawa. Maana kama ile unasema allergy si nini ya kwako hiyo. Hapa ndio inatibu nini? Mapafu, maini, nyongo, sawa, vitu hivi vya yani vyote, kifua nini inatibu hii hapa. Hii tuita kahari. Sasa kama zote hii ni over ina nani tunasema ndio meneja wao yani. Huyu ni mwili mzima. Kama kwenye mwili, kwenye vidole, kwenye nini kuna kitu kimebaki kwenye sikio, sina nini, huyu jamaa ndo anaclear kila kitu. Sawa? Hii ndio jina. Unaweza ukapigwa tu hii ikawa imetosha. Umeona? Lakini hapana, tunapiga kwa ajili ya sababu hizi uchafu unaoona hapa. Wakati na pump uchafu kwenye kidole, uchafu kwenye sikio, si uchafu kwenye nini, zote zinakusanya sehemu moja uchafu. Kwa hapa ndio tunautoa. Na wasema nasikia maumivu, maumivu anasikia hapa kwenye kidole, au miguu inafanya hivi. Kwenye kichwa wakati mwingine. Kwa hiyo hizo zote zina. Sasa kuna jamaa yani specific. Kwa mfano mna kichwa sana. Unapiga saa kichwani sasa. Hiyo specific. Mkono si unafanyaje na ganzi? Hiyo specific. Unapiga mkono. Umeona? Magoti hivyo. Lakini hii ndio jamaa ambayo inaweza kutibu mwili mzima.
Basi hivyo ndivyo dokta anavyotuwakilisha katika ijama kwa siku ya leo. Shukrani sana na niwashukuru.